Ya kwamba mali imefika, lazima wale watu ambao walikuwa wanadhaniwa ya kwamba hawawezi, watu kama Mheshimiwa George Natembeya, watu kama Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, watu kama Mheshimiwa Maina Njenga, watu kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hao wote akina Johnson Muthama, Alfred Keter, akina Babu Owino, akina Ledama Olekina, wote tunataka kujisanya pamoja ili tulete mageuzi, ili tukue na nchi bora ambayo inajali wananchi kawaida. Cha ajabu unasikia kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekaa mahali hata anampigia Matiang'i simu, ataingia serikali ya broad based government, serikali ya kuibia watu. Nashukuru sana Matiang'i kukataa ujinga kama hiyo. Unajua watu kama kina Uhuru wanafikiria kwamba hii Kenya ni shamba yao, wanaweza kutupanga jinsi wanataka. Tunataka watu kama kina Matiang'i. Matiang'i angekuwa mtu mlegefu legefu, sasa angekuwa kwa serikali ya Ruto. Kwa sababu gani? Tumbo kirati. Lakini kwa sababu anafikiria kama babu yake Simeon Nyachae, ndio maana ako na akili. So ukiangalia mtu kama Fred Matiang'i ni mtu ambaye anaangalia siasa ya Kenya, siasa ya ujao. So tunataka kuambia jamii ya Western Kenya, simameni kwa Mheshimiwa George Natembeya, gavana mkuu wa jimbo ya Trans Nzoia, kwa sababu ameeneza nia kwamba kazi ambayo anafanya Trans Nzoia ni kazi ambayo anastahili kujenga hapa Kenya. Kwa sababu ukienda Trans Nzoia County ndio kuna kabila zote hapa Kenya wanaishi Trans Nzoia. Hakuna hata kabila moja ambayo ananungunika kwa sababu uongozi wa gavana. Hakuna hata mtu mmoja ambaye analalamika kwa sababu uongozi wa gavana ni mbaya. Uongozi wa gavana Trans Nzoia ni nzuri. Na ameonyesha kwamba yeye anaweza kuwa rais kama anaweza accommodate wananchi kabila zote ambao wanaishi Trans Nzoia, ambao wanakubali kuishi na yeye na hakuna mtu ananungunika. Kila nafasi zote za kazi amepewa, hakuna mtu analalamika. Hiyo ni ishara tosha kwamba Mheshimiwa George Natembeya anastahili kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. So mimi ningependa kuambia akina Maina Njenga la kwamba tusimame kidete, tusimame kidete ili tupige siasa ambayo inatujenga.
Wamekuja.
So ningependa kuambia Mheshimiwa Maina Njenga, wewe pia simama kidete, pigania nafasi yako. Mtu ambaye alikuwa anakusumbua tulisasafisha nyumbani. Simama kidete kama Mheshimiwa Maina Njenga, tujenge Kenya, tujisanye pamoja ili tukue na usawa. Mimi ningependa kuambia Wakenya, kama tunataka kukuwa na nchi bora, kama tunataka kukuwa na uongozi bora, kama tunataka kuwa na umoja, kama tunataka kukuwa na taifa na serikali ambayo inajali mwananchi mdogo, mwananchi mkawaida, ni serikali ambayo itaongozwa na Rais Mheshimiwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Kama tunataka kusonga mbali. Lakini kama tunataka kudanganywa na mambo ya broad based government, mambo ya handshake, sijui mambo ya maandamano, kisha tunafanya maandamano, tunauliwa sisi ambao ni maskini, the end of the day wale bwenyenye, wale wakora broker ndio wanakuwa kwa serikali. Ningependa kuambia Wakenya, kama tunataka kupiga hatua mbali, tusimame nyuma ya gavana Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya na tuleta kina Maina Njenga, akina Ndindi Nyoro, Ledama Olekina, akina Babu Owino, akina Johnson Muthama, ili tutengeneze serikali ambayo inajali mwananchi, sio serikali ambayo inajali bwenyenye. Ruto alitudanganya na mambo ya machozi kwa kanisa. Sai Ruto huu moja ameleta wale bwenyenye. Ruto ndiye alisema kwamba yeye akichaguliwa hata ruhusu wale bwenyenye, hata ruhusu wale watapeli. Alikuwa anaita tapeli ya kwamba kuna watapeli hapa Kenya wanafanya kwamba wao ndio lazima kukuwa rais, lazima mfanye kazi nao. Na kweli Ruto amedhihirisha kwamba yeye pia amejiunga na wale tapeli. Angalia Uhuru Kenyatta mtapeli ndani ya serikali, Mheshimiwa Raila Odinga mtapeli ndani ya serikali. Sasa tunaelekea wapi? Lazima tukatae unyama na dikteta. Wakati imefika tusimame kama wananchi, tusimame kama Wakenya, tuchague na tubadilishe uongozi wa taifa letu na tubomoe msingi uliojengwa na Kenyatta mzee na Oginga mzee, ili tukue na Ukenya. Tuwache mambo ya serikali ya KANU ya kutuibia. Wakati imefika tusimame nyuma ya gavana Trans Nzoia George Natembeya kama rais, kama mkombozi anayejali Wakenya, kama mtetezi anayetaka usawa kwa Wakenya wote. Msidanganywe na mtu yoyote ya kwamba ati kuna kiongozi fulani atatoka au ndani ya KANU. Usidanganywe. Kalonzo Musyoka ni KANU. Mtu asikudanganye hapo. Mtu asikudanganye. Mudavadi ni KANU. Wetangula ni KANU. So kama unadhani ya kwamba kuna siku Mudavadi atajaribu kuleta usawa kwa Kenya, hakuna siku. Ukichagua Mudavadi umechagua William Ruto. Ukichagua Kalonzo Musyoka umechagua Raila Odinga. So hakuna tofauti. Ukirudisha Ruto umerudisha Uhuru Kenyatta. So hao wote wanafanana, marafiki wao ndio wameleta hii siasa mbaya, wao ndio wameleta umaskini Kenya, wao ndio wametuiba shamba zetu, wao ndio wametuibia na watoto wao wanazidi kukaa kwa hizo ofisi.
Angalia mtu kama Raila Odinga, badala chukue hata Mjaluo apeleke East Africa Parliament, anapeleka mtoto wake, binti yake Winnie Odinga. Badala Kalonzo Musyoka achukue Mkamba, anapeleka Kennedy Musyoka, huyu ni mtoto wake, East Africa Parliament. Ni siku gani hao viongozi watakubali kwamba kuna wananchi ambao wanapigania hapa chini? So ninakuambia kwamba hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga ako na haja ya kusaidia Mjaluo. Hakuna siku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ako na haja ya kusaidia Mkamba. Hako hapo kutumia Mkamba kama mkuteo. Raila Odinga ako hapo kutumia Mjaluo kama chakula chake. The same na William Ruto ako hapo kutumia Mkalenjin kama chakula. The same Uhuru Kenyatta ako pale kutumia Mkikuyu kama chakula yake. Wakati imefika tubadilishe uongozi wa KANU, tuchague viongozi kama kina Matiang'i ambao wanapigania wananchi. Kisii haikujengwa na serikali. Kisii ilijengwa na Nyachae wakati alikuwa minister wa cooperative Mali Oparanya. Leo hii Kisii ako mbele kwa sababu gani? Nyachae alijua ya kwamba asipopigania wa Kisii hakuna mtu atakaye kuja kujenga Kisii County. Angalia Luo Nyanza, siasa maandamano, hakuna maendeleo. Angalia Western, siasa maandamano, hakuna maendeleo. Angalia Rift Valley. Cha ajabu hadi viongozi wa Rift Valley watu wanaleta mahindi kutoka Mexico wanauza hapa Kenya. Wale wakulima wa Rift Valley wanakosa soko ya kuuza mahindi yao kwa sababu gani? Viongozi wao ndio wanafanya biashara ya blackmail ya kuuza mahindi hapa Kenya. So the end of the day unapata kwamba ule Mkalenjin mkulima hakuna mahali anauzia mahindi. Neno saa ya kura nakwambia ni mtu wetu. Mtu wetu ya mama yao. Hii Kenya sio ya mama ya wanasiasa. Hii Kenya ni yetu na tutabadilisha, wapende wasipende, wanasiasa wanafiki. Wakati imefika tuongoe serikali ya KANU waende wakisonga. Raila Odinga wametutumia kutosha. Uhuru Kenyatta ametutumia kutosha. Kalonzo ametutumia kutosha. Ruto ametutumia kutosha. Mudavadi ametumia kutosha. Wakati imefika wote wang'atuke mamlaka waende, tukue na maisha bora, elimu bora, afya bora na ajira bora. Ambao wanazunguka kushika vijana. Bwana Douglas Kanja, fanya kazi yako vilivyo. Waachilia Kasongo mara moja. Ile picha sio Ruto, na kuna mahali ule mtu ametukana Ruto, hakuna mahali mtu ametaja Ruto. Bana, sometimes tukue tunaungwana, kubali. Tunajua ya kwamba Mheshimiwa Rais alipinga katiba hii ambayo tunaenjoy. Tunajua vizuri sana. Ruto hakutaka hii katiba. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua hii katiba itatupea uhuru. Mimi kenye siwezi kubali ati nasimama na kutukana Ruto, siwezi. But kukosoa Ruto nitamkosoa. Hiyo nitamkosoa kama kijana, nitamkosoa kama Mkenya, lakini sitasimama mahali ni kumpea matusi. Jambo langu ya degree. Jambo langu ya degree. Mheshimiwa Oscar Sudi, tunataka kujua ulisoma primary wapi na ulienda secondary wapi na ulikalia mtihani wapi mahali katika chuo kikuu ili upewe cheti kuu ya uongozi. Nataka kuonya wale ambao wamesimamia mambo ya elimu hapa Kenya, mwache kurudisha elimu ya Wakenya chini. Oscar Sudi, tunajua ya kwamba Oscar Sudi kisungu inamsumbua. Sasa amegraduate, alikuwa anasoma saa ngapi? Na Oscar Sudi tunashinda naye kwa siasa usiku na mchana. Yeye alikuwa anasoma wapi? Bwana, kuna vitu ambavyo inafanyika hii Kenya ambayo tutaka kukubali.